Ndugu zangu wanaonifuatilia, nimekuwa ninasemaga kwamba Urusi na UKRAINE wanapigana kindugu. Ndivyo ilivyo kwa namna wanavyopenda kuheshimu hizi sikukuu zao zikifika, Christmas na PASAKA. Sasa PASAKA ya Roman Empire imeshapita, ambayo tumeisherekea Jumapili iliyopita na Jumatatu yake. Sasa PASAKA ya Orthodox ndio inaelekea kesho, upande wa kina Urusi. Sasa wale wana utamaduni tofauti kabisa na Roman Empire. Kumbuka vita inayoendelea URUSI na UKRAINE, ni Marekani alikuwa anataka apeleke utamaduni wa Roman Empire ndani ya UKRAINE. Unaona hapo? Sasa hawa bwana wameelewana kwenye kile kitu wengi wenu wanaonifuatilia nishawaambia, zikifika sikukuu zao wanaelewana, tuache kuuana, tuiheshimu sikukuu, turudi kuuana. Ndicho kilichotokea. Wameimpose ceasefire, maanake wamesimamisha kuendelea kuuana kwa masaa 32 ili kusherekea sikukuu yao. Baada ya masaa 32 warudi waendelee kuuana. Nikusomee kidogo paragrafu ya maelezo ya kusimamisha mapigano ili waende kwenye PASAKA yao. Russia Ukraine Orthodox Easter ceasefire begins. Both sides have agreed to observe the temporary truce as US-led diplomatic efforts to end the war continues to stall. A temporary ceasefire between Russia and UKRAINE has come into force, with President Volodymyr Zelensky saying Kyiv would respect it if Moscow did. The ceasefire is due to last for 32 hours from 4 p.m. local time, 13 GMT, on Saturday until midnight on Sunday, according to the Kremlin. Manake watasimamisha kwa masaa 32. Kumbuka kuna kipande Zelensky amesema hapo cha kijinga sana. Kumbuka Zelensky alikuwa anasaidiwa na Wamarekani, na niliwaambia kipindi kile cha kelele kelele zetu za Gwajima, makanisa yamefungiwa, nikawaambia nyie, hao Wamarekani wanaotuambia makanisa yamefungiwa, wao wanamfadhili Zelensky kubomoa makanisa ya Putin ndani ya nchi yake. Yaani Zelensky alikuwa anafadhiliwa na Wamarekani. Wamarekani wamesha discuss hichi kitu kwenye bunge lao kwamba ili kweli tuitawale UKRAINE tunahitaji tuue makanisa yao yote, tupeleke makanisa yetu ya Roman Empire, makanisa binafsi yake na Mwamposa, Gwajima ya kuhubiri ushoga shoga haya. Hizi UKRAINE na Urusi wana utamaduni tofauti na huu wa kwetu. Utamaduni ndani ya UKRAINE unaopelekwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo hawa mabwana wamekubaliana kuacha kuuana kwa zaidi ya masaa 32 kusherekea PASAKA yao. Kwingineko bana, hichi kitu nimekuwa nikiwaambia ndugu zanguni, wa UKRAINE wanaumizwa katika hali haielezeki. Achana na hizi ngonjera za magharibi kukuambia Warusi wanakufa wengi. Muda wa kubadilishana maiti ndio utapata jibu ni upande upi wanakufa wengi. Sasa wamebadilishana maiti, Warusi ni 41, wa UKRAINE ni 1000. Alafu hapo hapo kwenye 41 ya Warusi, Warusi wanadai wamekufa wengi zaidi. Sijui inaeleweka. Yaani UKRAINE wanachukua maiti 1000 kutoka Urusi. Alafu Warusi wanapokea maiti 41 kutoka UKRAINE. Na Warusi wanalalamika wamekufa wengi. Angalia, yani sijui, yani hapa natashindwa hata niongeeje. Ndio ujue watu wanaumizana, watu wanachinjana kwenye vita. Uhai wa mwanadamu hauna thamani. Tumeshamalizana hiyo. Vita ni wanasiasa wa upande mmoja kuwadalalia raia wao dhidi ya wanasiasa wa upande mwingine. Sijui nimeeleweka. Yaani wanasiasa wana force itikadi zao, sera zao. Kwa upande mmoja unachukua raia wake unawatoa sadaka dhidi ya upande mwingine. Yaani vita ni kama maigizo wakati watu wanakufa. Kwa nimeona niwakumbushe hichi kwa maana ni kitu napendaga kukisema kwamba zikifika sherehe zao hawa ma-Orthodox huwa wanaheshimiana, wanasimamisha kuuana, wanakwenda kusherehekea sherehe zao, wanarudi wanaendelea kuuana. Haimaanishi wale wako kwenye trenches kule wanaondoka, hapana, kule wanabaki. Lakini wanaacha ile firing. Maanake huyu hatumi drone, huyu hatumi makombora, wanaheshimiana kwa muda wa masaa hiyo. Muda ukiisha tu wanaendelea kuindana na kuuana kama kawaida. Kumbuka, Ceasefire kama ya Iran na Marekani, Urusi aliikataa. Urusi anataka wapigane mpaka siku Ukraine anasema sasa akili imenikaa ni vizuri. Lakini kuna taarifa zinasema Zelensky anatafuta njia ya kuongea na Putin baada ya kuona Marekani yuko bize na huo ubize umeshamchanganya, ameshapoteza kila kitu. Kwa kifupi, hakuna msaada kutoka Marekani, hakuna msaada kutoka Ulaya. Wote ambao walikuwa ni washiriki na msaada kwa ajili ya Zelensky, sio kwamba wako bize tu, wameshapagawa. Yaani hawajielewi hata kama wao ni akina nani huku duniani. Ulaya wanajielewa tena kweli? Keir Starmer anakuambia anakuja kuchukua vifaa vyangu huko nipeleke Middle East, wakati vita ya Middle East imechanganya. Yaani vitu vingine mimi mpaka najiuliza, hivi watu wa Ulaya wana akili kweli? Kwa Zelensky lazima atafute njia yeye mwenyewe kama mwenyewe ya kuongea na Putin. Achana na hivi vidrone anavyovitumatuma. Mara yuko Uturuki, mara yuko wapi, anatafuta njia na yeye ya kuongea na Putin, huu ugomvi uishi. La sivyo Putin anajikatia shamba kila siku. Kila wiki ikiisha kuna ripoti inaenda ikulu ya Urusi, shamba kiasi gani limekatwa. Warusi hawapigani tu, wanapigana kama utamaduni wao unavyosema. Kila vita tunaongeza ukubwa wa Urusi. Ndio sera yao, hujui? Kila vita kwao ni kukata shamba tu. Ndio maana ndio hapo asili ya Urusi ilivyotengenezwa kivita vita. Hata Trump mwenyewe ameshakiria maneno. Maiti 1000 kwa maiti 41. Upande upi unashinda? Utanipa jibu. Tuelimike, tusiwe wasomi.